Diego Armando Maradona, rafiki mkubwa wa Fidel Castro aliyeweza kutumia vyema nguvu ya mvutano uwanjani na Argentina wakamwabudu kama Mungu. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mwaka 2000 Maradona alikimbizwa hospitali kama mtu mwenye COVID-19 msobe msobe, na baada ya kupimwa alikutwa na tatizo la moyo, na tukio hilo lilitokea nchini Uruguay. Na baada ya uchunguzi kufanyika kiundani zaidi, iligundulika ya kwamba Diego Armando Maradona alikuwa amezidisha kwa kiasi kikubwa matumizi ya madawa ya kulevya aina cocaine. Kama hiyo haitoshi, mwaka 2004 aliwahi kupewa matibabu ya hali ya juu kwa muda wa siku 10, akipewa matibabu baada ya kuonekana na shida ya kupumua pamoja na shida ya moyo. Na baada ya kupata matibabu hapo kwao Argentina, alielekea nchini Cuba kwa matibabu zaidi mwaka huo huo wa 2004. Kama hiyo haitoshi, mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2020 alikimbizwa hospitali baada ya kuonekana ubongo wake una shida fulani, na ubongo wake ulipata presha kubwa, na hii ikapelekea damu yake kuvuja. Hivyo akafanyiwa operesheni, na mnamo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2020 aliruhusiwa kurudi nyumbani, maana hali yake ilionekana kuwa nzuri kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Ila tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2020 ulimwengu ulitangaziwa kifo chake. Nenda kapumzike Maradona, huku nyuma watakukumbuka kwa mazuri uliyoyafanya na watajifunza kwa changamoto ulizopitia. Hivyo basi, jina la katikati la Armando lina maana kwamba ni kijana ama mtu aliyoko vitani anapambana. Na hakika jina lake hilo lilisadifu aliyokuwa anayafanya akiwa katika ubora wake. Kupanda na kushuka kwa Maradona bado kunamfanya kuwa mmoja wa wachezaji bora kabisa ambaye dunia haijawahi kumshuhudia, na pengine isije kumshuhudia mchezaji kama yeye. Maradona alikuwa mpinzani mkubwa wa mfumo wa kibepari maisha yake yote. Aliwapenda sana wana mapinduzi na viongozi wa kijamaa, na ndiyo maana alikuwa na uhusiano mkubwa na wababe wa kivita kama wakina Hugo Chavez, Che Guevara, Fidel Castro. Lakini pia alikuwa anamkubali sana Nicolas Maduro wa Venezuela, japo pesa zilimchanganya na madawa ya kulevya akampoteza kabisa. Mbali na yote hayo, Maradona mpaka anakufa alikuwa na kiasi cha dola 100,000 pekee. Lakini kulingana na baadhi ya tafiti ni kwamba Maradona amekuwa na changamoto za kiuchumi kwa muda wa miaka mingi sana. Ni baada ya kustaafu kabumbu tu. Maradona amejibu swali la vijana wengi sana duniani. Dunia itamkumbuka miaka mingine 500 baadaye. Kipindi mimi na wewe tunajiuliza tumekuja kufanya nini duniani? Basi Maradona amekwisha acha alama kubwa duniani. Mpira ulimpenda na yeye aliupenda mpira zaidi. Hata hivyo, mtu ambaye amekamilisha jukumu lake hapa duniani, hata anapotutoka basi ni sawa na kusema amekwenda kupumzika. Sasa haupo katika ulimwengu wa kawaida, umeenda katika ulimwengu wa maisha mengine. Tunasema asante kwa kutufungulia dunia, japo umeondoka haujashuhudia hata Joe Biden na kila kiapo. Nenda kamsalimia rafiki yako Fidel Castro. Hata hivyo, Maradona ni baba wa watoto 8 aliyezaliwa kwenye umasikini wa kutupwa kama ilivyo kawaida kwa familia nyingi kusini mwa bara la Amerika. Lakini akasimama mwenyewe na kipaji kikampa fedha nyingi sana. Akala maisha, akala bata mpaka kawaona wachafu. Akafanya kulingana na hitaji la moyo wake. Watu walimshangaa, lakini pia watu walimfurahia na pia watu walijifunza kutoka kwake. Ni mchezaji mpira bora wa karne pamoja na Pele aliyeiongoza Argentina kwenye ushindi wa kombe la dunia na kufunga goli la mkono wa Mungu. Diego Maradona amefariki tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2020 akiwa na miaka 60, kipindi ambacho dunia ilikuwa bado inamhitaji. Remmy Ongala aliimba hivi: kifo, kifo, kifo hakina huruma. Dunia itamkumbuka.
Na itamkumbuka kwa mengi sana. Kifo cha Maradona kimemsikitisha sana gwiji wa soka wa dunia, mtaalamu Pele, na kuandika ya kwamba nenda kapumzike kwa amani, ila naamini siku moja tutakutana mawinguni tukacheze mpira. Hayo yalikuwa ni maneno ya Pele kutoka Brazil, ambaye kwa sasa anashikilia rekodi ya kufunga magoli zaidi ya 1000 tangu aanze kucheza kabumbu, japo na yeye uzee unamsumbua. Japo tunamshukuru Mungu ameuona uzee, maana maisha ya sasa vijana wengi kupata uzee pia ni kitendawili. Wakushi wanasema hotep hotep Diego Maradona. Pele amesema umetangulia, basi mtakutana mawinguni kucheza mpira tena siku za usoni. Hakika Diego Maradona aliweka rekodi ya kuwa mchezaji aliyesajiliwa kwa fedha nyingi mara mbili, wakati huo akiwa anacheza soka, yaani akiwa katika ubora wake. Watu walimfahamu vyema kwa utundu wake uwanjani, aliwafanya watu kutabasamu sana. Kifo chake kimewagusa wengi na salamu za rambirambi zimemiminika toka kwa wanamichezo na wanasiasa mbalimbali duniani. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo na Pele tayari wamekwisha toa pole, na magwiji mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti duniani. Wakushi katika ulimwengu wa ukuu wa Mwafrika tunasema ya kwamba mtu mzima anapoaga dunia basi ni sawa na kuungua kwa maktaba iliyokuwa imesheheni maarifa na uzoefu wa muda mrefu katika jamii yake. Lakini pia katika ukuu wa Mwafrika tunaamini ya kwamba Maradona atarudi tena duniani katika mwili mwingine. Hakika Diego Armando Maradona hakuwa mtu wa kawaida alipokuwa uwanjani. Ufupi wake ulimfanya aendane sawa na kasi ya mvutano katika uwanja wa mpira. Watu walivutiwa sana na huyu mwamba. Kuna ambao walimuita mchawi na wengine waliona kama mtu mwenye kipaji chenye utofauti sana. Maradona alitumia kipaji chake kutoa burudani kwa dunia. Maradona aliwaunganisha watu. Unapotimiza jukumu lako hapa duniani, ukifa ama ukiaga dunia, ni sawa tu na umekwenda kupumzika. Kwa kauli hiyo, mtaalam Maradona amekwenda kupumzika, ila mazuri aliyotuachia tutazingatia, ila maisha yake yana mengi ya kufundisha pia. Rais wa Argentina Bwana Albert Ferdinand alisema ya kwamba tumempoteza shujaa. Diego Armando Maradona aliipa heshima kubwa taifa la Argentina ndani na nje ya taifa hilo. Dunia imempoteza mtu kamili kwenye kizazi chake. Hata hivyo, katika kuweka mambo sawa, alidai ya kwamba uwanja wa taifa wa Argentina utapewa jina la Diego Armando Maradona kama kumpa heshima yake mchawi huyo wa kabumbu duniani. Lakini pia Maradona alikuwa rafiki mkubwa wa mwanamapinduzi na mbabe wa kivita Bwana Fidel Castro, kiongozi muasisi wa taifa la Cuba. Ukifanikiwa kuingia kwenye jumba kubwa la Diego Armando Maradona, basi utafanikiwa kukutana na picha kubwa aliyepiga na Fidel Castro, wote wakiwa katika ubora wao. Mbali na kwamba alikuwa ni msakata kabumbu na mfukuza upepo, ila pia alikuwa ni rafiki mkubwa sana na mwanamapinduzi mwingine ambaye aliwahi kutukuka hapa duniani. Armando Maradona alimpenda sana Ernesto Che Guevara ambaye alichapishwa mwaka 1967 huko Bolivia. Hivyo Maradona alikuwa ni mtu wa watu sana, hakubagua. Maana kwa miaka 1980 kuonyesha hisia zako kwa Che Guevara ilikuwa ni sawa na kutafuta kutengwa na dunia. Huyu mwamba Argentina wanajivunia kuwa naye, maana alifanya mambo makubwa na ni mmoja ya wachezaji bora kabisa wa taifa la Argentina. Amekuwa ni chachu ya kukua kwa soka duniani pamoja na Brazil Pele. Kama hiyo haitoshi, watu walizaliwa kuja kufanya makubwa hapa duniani. Armando Maradona amefanikiwa kushiriki mara 4 katika kombe la dunia na timu yake ya taifa, yaani kutoka mwaka 1982 mpaka mwaka 1994, na alifanya makubwa sana na dunia ikamtambua. Kama hiyo haitoshi, kipindi unajiuliza umekuja kufanya nini duniani, mwaka 1987 mtukutu Maradona alifanya mambo makubwa na kuithibitishia dunia kwamba mpira ndiyo maisha yake. Argentina ilipambana ikafika nafasi ya pili.
Na katika kombe hilo la dunia, Maradona kwa mara ya kwanza alipokea tuzo muhimu sana katika maisha yake, na tuzo kubwa, yani Golden Ball, yani inamaanisha MVP, na kuweka historia ya kuwa mchezaji wa pili katika taifa la Argentina baada ya Mario Kempes aliyechukua tuzo hiyo mwaka 1978, yani Golden Ball. Kufanya hivyo kulimfanya Maradona kuwa ni mmoja ya wachezaji bora watatu wa muda wote katika taifa la Argentina, huku Lionel Messi akijumuika baada ya kupewa tuzo hiyo mwaka 2014. Fanya kazi kwa bidii, tafuta pesa ule maisha na mke wako, maana maisha haya ni mafupi. Hivyo fanya liwezekanalo leo, maana maisha ni mafupi sana. Vitabu vitakatifu vimenena hivyo. Maradona alifanya makubwa sana katika ulimwengu wa soka na aliwahi kufunga goli la karne kama ilivyotambuliwa na FIFA mwaka 2002, lakini pia aliwahi kufunga goli la Mungu ama goli la mkono ambalo lilimpa umaarufu mkubwa sana kipindi Argentina wanacheza na Uingereza. Hii ilikuwa mwaka 1986, goli ambalo lilileta utata mkubwa sana na mpaka leo limebaki kuwa historia. Kipindi chote ambacho Maradona alikuwa anacheza alifahamika kama jeshi la mtu mmoja, maana yeye ndiyo alikuwa anategemewa pakubwa na timu yake. Mbali na yote hayo, Maradona aliwahi kuwa kocha wa Argentina kwenye kombe la dunia mwaka 2010, na hata hivyo Argentina ilikuja kutolewa na Ujerumani. Mbali na kwamba alitamba kwamba huenda angeshinda kwenye kombe la dunia la mwaka 2010, angevua nguo na kutembea uchi. Kama hiyo haitoshi, aliwahi kushinda makombe 9 Boca Juniors akiwa na Argentina, lakini pia aliwahi kufanikiwa kushinda makombe matatu akiwa na Barcelona ndani ya Hispania. Diego Armando Maradona alifanikiwa kuchukua makombe matano akiwa na Napoli ndani ya Italia mwaka 1986 mpaka mwaka 1987. Lakini pia kama unamchukulia poa, aliisaidia Napoli kuchukua Coppa Italia mwaka 1986-87 na UEFA Cup ya mwaka 1988-89. Tunapochambua ama kuangalia maisha ya yeyote yule duniani, basi mafanikio ya mtu husika ni ya msingi sana. Katika ulimwengu wa soka ulimwenguni, Maradona alifanya kazi yake kwa ufasaha na nguvu kubwa barani Ulaya. Ligi ya Italia ilionekana kuwa na thamani kubwa sana kutokana na uwepo wa Maradona. Maradona alikuwa anacheza namba 10 mgongoni. Aliondoka katika klabu ya Napoli akiwa bado anahitajika, akiwa ametupia ama kutia kambani magoli 115, rekodi ambayo ilidumu kwa muda mrefu sana mpaka ilipokuja kuvunjwa na mtaalam Mark Hamsik pamoja na mtaalam Dries Mertens. Huyu ndiyo mtaalam Maradona ambaye alitumia kipaji chake kujikwamua kutoka kwenye umasikini wa kutupwa. Maradona aliacha kucheza katika ngazi ya klabu huku akiwa ametupia magoli 311 akiwa na Sevilla, akiwa na Boca Juniors, akiwa na Napoli, akiwa na Barcelona, akiwa pia na klabu ya Old Boys. Na hakuishia hapo, alifanikiwa kuifungia Argentina magoli 34 katika michezo ya kitaifa na kuwa mmoja ya wachezaji wa muda wote ndani ya Argentina. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.